Kwa hivi sasa acha nikupeleke kwake Victor Kinuthia, ambapo ukiangalia kinachoendelea ni maafisa wa usalama waliokuja pamoja kuzungumza tu kikao kizuri na wakazi wa eneo lile ili kuangalia ni jinsi gani kwa pamoja wakishirikiana wataweza kupunguza visa vya uhalifu. Victor Kinuthia, idadi ambayo maafisa wa polisi kuwa wanatarajia wananchi wajitokeze kwa wingi kwanza ni ya kuridhisha, kabla kuzungumzia mada ya siku hii ya leo.
Naam, shukran. Idadi ni ya kuridhisha, kwani waliokuwa wanatakikana katika uwanja huu hivi leo ni wahudumu katika sekta ya bodaboda kutoka sehemu mbalimbali hapa kaunti ya Murang'a, na ni hafla ambayo imeandaliwa ama imeweza kuleta pamoja washikadau katika sekta hii ya usalama pamoja na maafisa wa usalama na watu wengine. Na bila kupoteza wakati, ningependa tuzungumze na aliyeandaa hafla hii ndio aweze kutufafanulia kwanza kiini cha mkutano huu na wanatarajia kutimiza yepi. Karibu sana, tuelezee kwa nini ukaamua wahudumu wa bodaboda wapatane na maafisa wa polisi.
Unajua vile nilikuwa nimekuelezea ni kuwa katika hii kaunti yetu na kaunti zingine wale wahalifu sana sana wanatumia bodaboda. Wao wanatumia bodaboda kubeba silaha, wanatumia bodaboda kwenda kupiga watu risasi. Na nimeongea na watu wa bodaboda na kuwauliza kwa nini hizi vitu kama hizi hawezi peleka ama ripoti kwa polisi. Wakanielezea kuwa polisi saa zingine wanawaogopa. Ndio nikaona kuwa siku ya leo nilete watu wa bodaboda na polisi pamoja, ndio watu wa bodaboda waseme matatizo zao, polisi wapatie suluhu na ndio polisi waongee na bodaboda. Mimi nikaongea na washikandao nikawaambia nataka kuenda kuona bodaboda. Unajua kuwa watu wa bodaboda wacha mambo ya usalama. Kuna shida ingine, unajua wako na ajali mingi sana ya bodaboda, na wananiambia wao kama wako na pikipiki, wengine hawana hata viatu za kuendesha pikipiki, wengine wanaendesha pikipiki na gumboots. Sasa nikaonelea kuwa ni muhimu nilete viatu mzuri, viatu zinaweza endesha bodaboda vizuri, na hizi viatu nipe hawa watu wa bodaboda nikitumia polisi. So kila mpolisi akipatia mtu wa bodaboda kiatu, wanaongea, wanajuana, na watakuwa kutoka leo kuendelea mbele watakuwa watu wa bodaboda wanapiga ripoti kwa polisi, wakiona mtu kama ni stranger, wakiangalia waone mtu hawamjui, wakisikia kuna vita pahali, kuna uhalifu pahali, wanaweza piga ripoti kwa polisi bila kuogopa polisi. Kwa hivyo leo nimekuja kulaunch ile tunaita community policing hapa katika kaunti ya Murang'a, na hii program nitaipeleka katika kila kaunti kunione kuwa hakuna bodaboda yeyote haongei na polisi, kwa sababu hao wa bodaboda ndio wako mashinani, ndio wanapenya katika zile njia koda sana, na ndio wanajua wale watu wa kijiji yao. Ukiona mtu ni mgeni na mjui na unamsuspect, unapiga ripoti kwa polisi. Na tukifanya hivi, tukifanya hii community policing, tutakuwa tume reduce crime kwa hii katika kaunti yetu. Asante.
Asante. Na labda tuzungumze na kamanda wa polisi hapa kaunti ya Murang'a, tuelezee visa vya uhalifu haswa wahudumu wa bodaboda wakihusika vimefika wapi, na labda wito wako kwa wahudumu wa bodaboda ni upi?
Kama msimamizi wa polisi katika kaunti hii, kwa wakati hii ambayo tunaendelea kuongea na hawa karibu kila mwezi, na pia nimeongea na wale wanasimamia sub county ambao polisi kule katika sub county zetu 8 katika jimbo hili la Murang'a, waweze kuwa na mkutano kila wakati na wenye bodaboda. Na kwa leo tunashukuru kwa kuwa na hawa pamoja katika county headquarters. Na kaunti hii tunajua ya kwamba iko na wahudumu wa bodaboda zaidi ya 40,000 ikielekea 50, kwa sababu kama hapa wale ambao tumerejista na tunajua ni zaidi ya 5,000. Kwa hivyo tunajaribu kuongea na hawa kwa sababu tunajua chochote kibaya zaidi inatumika na hawa. Tunawaongeresha wakati kwa wakati, ikiwemo ni pombe haramu, ni bangi, ni uhalifu yoyote. Musri inajulikana bodaboda wanahusika, lakini tunajaribu kuwa pamoja na hawa na kuwahimiza umuhimu ya kutokuwa kufanya maneno mabaya, waweze kuwa ni watu wazuri, watu wa kutegemewa. Industry, kwa sababu hii ni industry, mahali kuna wahudumu 50,000 katika jimbo hili ya Murang'a, hiyo ni industry kubwa sana. Kwa hivyo inasindi mambo yote, na hawa wanategemewa na wengi, nasi pia tunaungana na hawa tuwategemee kutupasa habari ya wale ambayo wanaharibu Area hii wesi, wale wanasafirisha madawa, pombe haramu kutoka mahali ingine mpaka mahali ingine, na pia watatusaidia mambo mingi sana kulingana na ile ripoti tuko nayo kwa muda ile ambao tumekuwa na hawa, na wametusaidia pakubwa, na tutaendelea kuungana na hawa na kuwahimiza ya kwamba wakae kwa njia mzuri, kwa sababu hiyo ni kazi kama ile ingine, ikiwemo mambo ya kutegemewa na familia zao na pia kutegemewa na serikali na kila mmoja, na waweze kufanya kazi kulingana na vile inatakikana. Ya mwisho ni ya kwamba wakae wakijua ya kwamba katika grupu zao wa vile wamejirejista katika grupu vile tumewahimiza na kupitia katika mbunge la assembly ya hapa Murang'a County, ni ya kwamba yule anasimamia maneno ya youth ambayo awahimize wa register kila group na sako, wataenda mbali sana. Na pia kuna wale ambao wanatoka class 8 wanataka kujiunga na hawa, hata wa last year wengine ambayo 2018 walitoka class 8 wakiwa na miaka 14, 15 wanajiunga na industry ya bodaboda. Huyu ni mtoto. Tunasema wajaribu kuepusha wale watoto washa wasome, kwa sababu kuna ile mpango ya serikali ya 100% transitional to secondary school, kwa sababu kila area iko na secondary school hata kama ni day. Kwa hivyo tunahimiza wale ambao wametoka class 8 waende secondary, wale watalemewa secondary waweze kwenda kwa technical, polytechnical within the county ambao zile zimetolewa na county government. Kwa hivyo tunahimiza miaka 18 kwenda juu ndiye atakuwa ambayo ni mwenye bodaboda na ataweza kusikiza na ataweza kupata license. Mtu ya miaka 14, 15 katika sheria zetu za nchi hawezi kupewa license. Kwa hivyo hiyo ndio tuko nayo, mwito ile tuko nayo ni wafuate sheria vile inatakikana, na isinje ikawa ni ugomvi kati ya polisi na hawa. Hawa ni wengi, hatutaki kila wakati wanakimbia wakisema polisi wameumiza, wamewanyanyasa. Hizo ndio vitu hatutaki. Tunafanya tupatane na hawa, tufanye kazi tukijua ya kwamba hiyo ni industry ambayo ni institution kama ile ya National Police Service. Asante.
Asante sana. Asante kwa wakati wako, na labda tuzungumze na mwenyekiti wa bodaboda hapa kaunti ya Murang'a. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wahudumu wa bodaboda wanatumika katika visa vya uhalifu. Nyinyi kama wanakamati wa sekta hii mnafanya nini kuhakikisha visa hivyo vimepungua?
As vile majina yangu ni Peter Mwangi, na sasa vile sisi tumejipanga, moja ni kuweka kodi namba ya Murang'a ili tujue wewe ni wa wapi. Hiyo ingine ni kujuana, watu wajuane mahali wa mtu ametoka. Hiyo ingine ni kuwa watu wawe pamoja. Naam.
Asante. Na labda naibu wako hapa tuelezee mkutano wa leo utawasaidia vipi kwa kifupi tukimalizia.
Asante sana Citizen TV. Mimi ni Stephen Mwaneki, Vice Chair wa Murang'a County. Kile ningeomba watu wa pikipiki tusiwe paka na panya na polisi, sababu hapa kuna gari moja GK 218 huwa inatuharasi sana hapa Murang'a. Tuseme mimi vile niko sina helmet, sina reflector na niko kwa duka na kunywa soda. Polisi anakuja na kuharasi, mbona hujavaa helmet ama reflector? Nauliza, hata nikiwa na kunywa soda nitakuwa nimevaa hizo vitu? Kwa hivyo naomba hawa polisi tushirikiane, ndio tuwe kitu kimoja, na ndio sababu tunaweka kodi tuwe kitu kimoja na polisi. Asante sana.
Asante sana, ni hayo tu na hafla inaendelea, tutaweza kukuandalia taarifa za hapo baadaye. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro kutoka hapa uwanja wa Ihura, kaunti ya Murang'a, jina langu ni Victor Kinuthia.
Naam, shukran sana Victor Kinuthia. Nafikiri ni hatua njema sana. Huo ndio msimamo ama mtazamo ambao Wakenya wanautaka angalau kuhakikisha kwamba tunakuwa na Kenya nzuri kesho isiyokuwa na vurugu, isiyokuwa na maafa wala uhalifu wa aina yoyote.